Ni timu dhaifu hiyo. Nimekwambia milioni 10 kwa milioni 20.
Takuja.
Njoo nitakupa. Na usiwadhulumu wenzako.
Ah, siwadhulumu.
Nitakupeleka polisi.
Simba
akidraw nitakupa milioni 10. Akishinda nitakupa milioni 20. Asidhulumiwe mtu kati yenu waandishi. Asidhulumiwe mtu.
Hela yako inaondoka hivi.
Hiyo hela haitoki kwa sababu Simba hawezi kupata matokeo. Timu ya Simba kwanza ina defense mbovu kuliko timu zote kwenye ligi.
Haji Manara Bana Rusha Rock bana.
Nakwambia. Rusha yule kapenda kwa sababu rangi sawa na mkewe na jina.
Simba wanajiamini sana, ndio maana kwenye kikosi hata kipungua mchezaji mmoja hawana wasiwasi. Ameondoka Jonathan Sowah, ameondoka kambini, lakini hawana wasiwasi.
Jonathan Sowah ni mchezaji jamani. Nyie mbona mna Jonathan Sowah alikuja kwetu kuomba kusajiliwa na waambia leo exclusive. Rais alimwambia hapana, huwezi kucheza timu hii. Yanga is not for everyone. Yanga ni wachezaji ambao wameshapitiwa, wameangaliwa kuanzia uwezo wao, tabia zao na nini. Jonathan Sowah aliomba kucheza Yanga Afrika. Aliomba na alikuwa tayari kucheza hata bure, hakutaka hata signing fee, na tulimkataa wenyewe.
Hakutaka?
Hakutaka hata signing fee.
Acheze bure.
Alitaka kucheza bure. Mchezaji gani wa nchi? Nikwambie nchi ya Tanzania hakuna mchezaji asiye, yani ulale mwezi mzima usiote unachezea Yanga. Kila mchezaji anaota kucheza Yanga Afrika. Hata wewe ungekuwa mchezaji, Simba na Yanga unacheza wapi? Kila siku unasikia huko Simba wachezaji wanakunywa chai na kachumbari. Wachezaji mara leo wanadai posho. Mechi ya Yanga iliyopita wamegoma mpaka saa 8 hawajalipwa. Wewe unaweza kucheza sehemu hiyo? Wachezaji wengi wa Simba wanajitolea. Huwezi kufananisha na Yanga, wachezaji wao ni matajiri. Unaona juzi ametokea mtu mmoja tu ananunua gari anampa mchezaji, sio? Wakati Simba mwenyekiti gari aliwaki. Ona hiyo tofauti. Jamani, njwa amepumzika. Kaeni hivyo hivyo. Kwa hiyo
Wanasema wao ndo manyampala pale kama ni Guantanamo Bay.
Sasa kwa miaka 4 yote tunawafunga wao. Kuna lini walisema wao ni wanyonge? Sisi kumfunga Simba sio story. Ni timu tunaweza kuifunga muda wowote saa yoyote. Nakwambia Yanga hashindi goli moja wala mbili tarehe 1. Tutawapiga. Na juzi wamebadilisha ajenda. Unaona Simba wote wanazungumza alichokuwa nakizungumza Haji Manara. Yaani kana kwamba Haji amewasajilia kipa, amewasajilia beki. Wanasahau kwamba timu lao ni libovu. Sasa sisi tunawaambia wajiandae tarehe 1. Hatutaki visingizio. Tutawapiga kipigo cha mbwa koko. Yanga hii Simba hawa unaowaona hawa wana wachezaji gani wa kutuzuia?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Man of the match, mechi mbili.
Unamzungumzia Libasse Gueye, sisi tuna mchezaji kacheza mechi 3 ana goli 5.
Wanasema wana mwalimu wa Pacome pale.
Tunasemaje? Mwalimu wa Pacome wapi?
Wanaye pale.
Alikuwa anacheza wapi? Wewe walete tu hao. Si walishaletaga mpaka wazungu hao. Simba sisi kwetu ni kitu ambacho wala hatufikirii sana. Tena tunaweza kuona leo tulikuwa na mechi ngumu kuliko tarehe 1.